Kuna watu wengine tunasema wafanye mazoezi wakiwa na njaa kwa sababu tunaita fasted workout. Nimeongelea miaka mingi kitambo kidogo, miaka mingi imepita kuhusu fasted workout. Ile inasaidia kubani mafuta halisi. Sasa kwa sababu ukishaamka asubuhi au ukifanya mazoezi ukiwa na njaa, tumboni mwako hakuna kitu, calories hamna zaidi ya fat, kwa mafuta yanaanza kubaniwa taratibu taratibu, kwa unabani mafuta halisi. Lakini wengi wakishatoka pale, hasa unafanya mazoezi labda intense, mazoezi mazito, kukimbia ni stuff, wamekimbia maili kadhaa, waenda kula ndizi mbili wape energy. Anajikuta amebani calories 150, ndizi mbili amekula calories 150, kwa hiyo yupo kwenye cycle pale pale. Huyu mtu hawezi kupungua. Sawa, utasikia oh, basi ndizi okay, nakula kitu chenye calories ndogo, anachukua labda chocolate. Calories ngapi? 50. Biskuti ndogo calories ngapi? 90. Unajikuta umekula processed food, umejikuta umekula sukari, umekula ngano na unataka kupungua kwa sababu ina calories ndogo. Sasa tunasema count calories haina maana yote. But kula vyakula kwanza asubuhi usile, anza kula saa 6 sasa mchana. Kula vyakula ambavyo havi spike insulin. Sawa, unapata parachichi, unapata mayai. That's it. Insulin yako iko very low. Glucose inapata taratibu, insulin inakuwa resist taratibu, even hautunzi mafuta mengi ya kutosha. Umeona? Kwa sababu wengi wanadhani kazi ya insulin ni ku regulate sukari. No. Kazi ya insulin ni funguo, inaenda kufungua seli za mafuta, seli za misuli, seli za ini. Kwa hii sukari tunaitumia kwenye damu. Hii sukari ya leo imebaki ni nyingi sana, haiwezi kuitumika. Inakuwa stored kwenye mafuta mpaka muda wa kutumia itumike. Labda utajikuta labda umeanza kufasti, labda unafanya mazoezi ukiwa na njaa, ndio ile sasa yale mafuta ambayo yamekuwa hifadhi yanakuwa yanaongezeka. Sasa tunasema fanya mazoezi ukiwa na njaa, usile asubuhi. Hiyo ita count vizuri sana. Kula vyakula healthy.